Huduma ya uzazi maarufu Kangaroo Mother Care imetambulika kote ulimwenguni kuwa huduma yenye uhakika, yenye gharama nafuu na uwezo wa kupunguza vifo vya watoto. Huduma hii inasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao na vilevile wale wanaozaliwa wakiwa na uzani mdogo. Huduma hii imedumu miaka 4 katika kaunti ya Bungoma ambayo ina visa vingi vya vifo vya watoto wachanga. Basi mwanahabari wetu wa masuala ya afya Ouma Onyango aliweza kuzuru kaunti hiyo na kutuandalia makala yafuatayo.
Kilo 1, na akaenda akasema ati hawezi zaa mtoto kama panya. Sasa mimi mwenyewe ndio huwa nalea tu mtoto. Majirani waliongea, sijui akasema ni mara nilitembea natembea, ni laana kutoka kwa ukoo, yani vitu kama hizo zilisemwa.
Hii ni hali halisi ya uchungu ambayo mama pekee anaelewa. Uchungu ambao Esther Mahanu ameishi nao baada ya kujifungua mtoto wake wa mwisho Grace Bahati akiwa katika wiki ya 29 na uzani wa takriban kilo 1.5. Na kama ilivyo kawaida katika jamii hii, wakati mama anajifungua mtoto njiti, wanamuita imbeba kwa maana ya panya. Hii haikuwa mara ya kwanza Esther kujifungua kabla ya wakati kufika. Binti wake wa pili ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 15, naye pia alikuwa vivyo hivyo. Alijifungua akiwa ana miezi 8 na wiki moja, mtoto huyo akiwa na uzito wa kilo 2.33. Lakini kujifungua Bahati na uzani mdogo huo ambao uliendelea kudidimia ulikuwa ni wa kukufisha moyo sana.
Hata nikaenda kazi, nikarudi nyumbani. Sasa vile ilifika usiku, kaona tu tumbo inachemuka. Na nikajifungua. Kusema ukweli mtoto hakulia. Akiwa na miezi 7, ilikuwa imebaki siku 3 afunge miezi 7.
Simulizi ya Mahanu yenye kutamausha ikiwa mfano bora wa jinsi jamii inaendeleza unyanyapaa kwa mama wa watoto njiti. Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa kati ya watoto milioni 1.5 wanaozaliwa nchini kila mwaka, 188,000 wanazaliwa mapema kabla ya muda wao kufika. Hii ikiwa na maana kuwa mtoto mmoja kati ya 8 wanaozaliwa ni njiti. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali kama Save the Children wamejikaza kisabuni kuokoa maisha ya mtoto mchanga.
Preterm babies are babies who actually grow and they become very prominent people in the world. So we want people to get this information.
Aidha, hii imesaidia wanawake kama Esther Mahanu na kuwapa matumaini kwa watoto wao kuishi licha ya changamoto za hapo awali.
Vile nilimweka ilikuwa changamoto kweli. Nilisema, nikauliza sister, aka mtu nitakawekaje kwa kifua ili ka survive? Sister akasema hapana, we jaribu.
Binti yake Grace Bahati ana umri wa miaka 3 na miezi 10. Bahati ni kumbusho la kuasisiwa kwa huduma ya uzazi ya kangaruu katika kaunti hii ya Bungoma, kwani yeye ndiye mtoto wa kwanza kunufaika mwaka wa 2014.
Sikuwa na hope wakati nilijifungua huyu mtoto. Lakini wakati waliniintroduce kwa KMC nilifurahi na bado ninafurahi na ninazidi kufurahi. Kangaroo Mother Care inalipa.
Tunaandamana naye Ebi Alema, muuguzi katika hospitali ya Webuye, akifuatilia pacha njiti waliotoka hospitalini na kuendeleza na huduma za kangaruu wakiwa nyumbani. Yeye ni mmoja wa wataalamu wa masuala ya afya ya uzazi na watoto wachanga.
The boma of
Kuwasili kwetu katika kijiji hiki cha Kuywa, kilomita 18 kutoka Webuye, tunakutana naye mama wa watoto hawa Susan Nafula mwenye umri wa miaka 18. Susan alijifungua pacha miezi miwili kabla ya muda wa kawaida akiwa kidato cha kwanza, kisha akanufaika na huduma ya kangaruu.
Mi vile nilijifungua nikaenda nasari, halafu nasari watoto walikuwa wapumue, halafu vile tulienda kangaruu, daktari akanifunga watoto. Sasa vile tumbo yake na yangu ilishikana, halafu mtoto akaanza kupumua.
Ebi sasa amechukua jukumu la kuwafikia familia kama hizi na kueleza umuhimu wa kutunza watoto njiti,
kifua unaona vile anapumua.
kitu ambacho kimezaa matunda.
Last year, in a period of 12 months, we were able to record over 70 babies who have benefited from Kangaroo Mother Care. But since when we started or initiated our babies on Kangaroo Mother Care, the statistic that comes up is that Over 50% of neonatal deaths have been reduced.
Shirika la Save the Children kwa sasa inaendelea kuwafunza wafanyikazi zaidi wa afya kutunza watoto kama hawa.
The healthcare workers have also been trained to manage them. So especially trainings on emergency obstetric care, emergency care for a mother who is in labor but has danger signs.
Alice Mwangai, Susan Nafula na Esther Mahanu wanatumia elimu waliyopata kuwahamasisha, kuelimisha na kusaidia kina mama wa watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Ouma Onyango, KUTV.